Mwenyezi Mungu, mfano wake, mapenzi yake, lakini nafsi ni jeuri. Mwenyezi Mungu ametuumba katika umbo la kupendeza sana kuliko viumbe wengine kwa kadri ya ufahamu wake. Wengine tunawaona viumbe, wengine hatuwajui. Yeye anajua viumbe aliyoumba, lakini ametupa daraja la juu sababu sisi ametupa ufahamu na mambo mengine. Kwa binadamu anahitaji ukumbusho. Kwa swala niombe sana tusaidiane katika swala hilo la maadili, chanjo, mauaji, watoto waende shule, wasiozeshwe bado wadogo, watu waache kurubuni, matendo ya maadili ya kuzingatia haki. Nimesema lengo la kwanza la Mheshimiwa Rais ni ku enhance democracy, good governance and leadership. Ni masuala ya kiimani haya yanahitaji uchamungu. Huwezi ukafanya yale kama una uchamungu.
Lakini mwisho kabisa, katika yale ambayo tumeyawekea mikakati na azimio, tumekubaliana katika kipindi cha mwezi wa tatu, mwezi Machi, kwa kuwa ni mwezi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja, na tumeona hata alipokuwa anatimiza miaka 62 ya kuzaliwa kwake, Watanzania kwa umoja wao, na hii kwangu mimi kwa mara ya kwanza kabisa kuona rais anaombewa na Watanzania wote kwa birthday yake ya kuzaliwa. Basi hili la kutimiza pia mwaka mmoja litakuwa ni jambo jema kabisa kwa sisi Watanzania na hususan sisi viongozi wa dini kumwombea. Kwa hiyo kwa kamati ya amani mkoa wa Pwani, hili tumeliona kwa pamoja na tunadhamiria ndani ya mwezi wa tatu, nafsi zikiwa hai na uzima, tutakuwa na maombi mbalimbali, tukianza na maombi ya pamoja ambayo tutashirikiana kwa kamati za amani, lakini pia tutakuwa na maombi ambayo Waislamu wataendesha katika nyumba zao za ibada, na tunategemea pia ndugu zetu Wakristo wataendesha katika nyumba zao za ibada ndani ya mkoa mzima, ili kumwombea Mheshimiwa Rais na kuiombea amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika azimio lingine ni hili janga ambalo limeenea hivi sasa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, janga la mauaji katika kada mbalimbali. Mume kamuua mke, mke kamuua mume, mtoto kamuua baba, baba kamuua mtoto, wafanyakazi, watumishi. Ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Kwa hiyo hili linapelekea kumomonyoka kwa maadili, ndiko ambako kunazaliwa majambo kama haya. Kwa hiyo sisi kama walezi wa kiroho pia tumeliona hili, na kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani tunahitaji kwa mashirikiano ya pamoja kuandaa kongamano kubwa ambalo litayaganga majambo haya, lakini pia janga lile la wakulima na wafugaji ambalo limekuwa ni changamoto kwa muda mrefu, basi na sisi pia viongozi wa dini tuwe ni sehemu ya kuleta suluhisho katika majambo haya.
Tunahitaji utu, tunahitaji utu, lakini tunahitaji hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inapoisha kwa kupitiliza, matokeo yake ndio kuuana namna hii. Leo kama ameuana kanisani kule, anaweza akauawa shehe, anaweza akauawa padri, anaweza akauawa askofu. Mtu mwenye nia mbaya akikaa na panga kule, atakuja amelificha katika suruali yake, anakuja anampiga tu padri, na kwa hiyo tunakuta watu wanakufa. Kwa hiyo haya mauaji tusiseme yako katika nyumba fulani, tusiseme yako katika mtaa fulani, yako katika kijiji fulani, yako katika kanisa fulani au msikiti fulani. Mauaji haya yameshaingia katika familia zetu, ndani kabisa ya damu ya familia. Kwa namna ya kuyatoa ni kwa upole, kwa mafundisho na kuambiana kila siku. Mungu alimwambia, tunaposoma kitabu cha Mwanzo, alimwambia Kain, ile sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, alimwambia Kain, mdogo wako yuko wapi? Kain alimuua mdogo wake Abel.
Abel alikuwa anafanya jambo zuri sana la kutoa sadaka mbele ya Mungu, lakini Kaini kwa usuda zake, kwa chuki zake, akachukua jiwe akampiga kijana mdogo wake akafa. Lakini Mungu alimuuliza, mdogo wako yuko wapi? Na leo viongozi wa dini lazima tuulizane katika familia, huyu aliyouawa kwa nini ameuawa? Kwa hiyo turudishe hii zulia nyuma. Ni lazima turudishe huu mkeka nyuma kwamba kwenye amani na utulivu. Ndio maana viongozi wa dini tumeona tuna sehemu yetu ya kufanya. Kuna sehemu ambayo huenda mimi au yule au wale wamezembea katika kuto kuwafundisha hawa watoto, na ndiyo maana tunasema shime, mafundisho ya dini katika shule za msingi, mafundisho ya dini katika shule za sekondari na vyuo. Tusiwaache watoto hivi hivi. Tutazaa wasomi wenye kazi, lakini watakaokuwa hawana utu, hawana hofu ya Mungu, wataweza kuharibu nchi yetu na nchi yetu itaingia katika hali mbaya sana. Hilo ndilo tumeazimia kama viongozi wa dini katika kikao cha siku ya leo.
Mwenyezi Mungu, mfano wake, mapenzi yake, lakini nafsi ni jeuri. Mwenyezi Mungu ametuumba katika umbo la kupendeza sana kuliko viumbe wengine kwa kadri ya ufahamu wake. Wengine tunawaona viumbe, wengine hatuwajui. Yeye anajua viumbe aliyoumba, lakini ametupa daraja la juu sababu sisi ametupa ufahamu na mambo mengine. Kwa binadamu anahitaji ukumbusho. Kwa swala niombe sana tusaidiane katika swala hilo la maadili, chanjo, mauaji, watoto waende shule, wasiozeshwe bado wadogo, watu waache kurubuni, matendo ya maadili ya kuzingatia haki. Nimesema lengo la kwanza la Mheshimiwa Rais ni ku enhance democracy, good governance and leadership. Ni masuala ya kiimani haya yanahitaji uchamungu. Huwezi ukafanya yale kama una uchamungu.